Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ni kwa mara nyingine tena ninakujia na somo linalosema ya kwamba Mungu hawezi kamwe akamjaribu mtu mwenye dhambi. Mtu mwenye dhambi ni mtu gani? Mtu mwenye dhambi ni mtu anayevunja sheria ya Mungu, ni mtu anayetenda kinyume na Mungu, ni mtu anayetenda yale yaliyo machukizo mbele za Mungu. Na mtu huyo anapokuwa mtenda dhambi ama mtu anapokuwa mwenye kujichafua kila wakati, huyu ni mtu gani ama huyu mtu ni nani haswa? Na unaweza ukamkuta kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 8, ambayo inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana huyo hutenda dhambi tangu awali. Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zake. Kwa hiyo unakuja kuangalia Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote akijihusisha tu na mambo ya dhambi ama na mambo ya uasi, huyo mtu mara moja anabadilika, anakuwa ni mtu wa shetani. Sasa mtu unapokuwa wa shetani na ukiingia kwenye majaribu, usije ukafika mahali unasema kwamba ni Mungu aliyekujaribu. Hapana, Mungu hawezi kamwe akamjaribu mtu mwenye dhambi. Lakini mtu anaweza akajaribiwa yeye mwenyewe kutokana na akili yake, ama ile dhambi iliyo ndani ya ule mtu inaweza ikaanza sasa kumhukumu. Ndio maana ninakujia na habari hii nikwambie kwamba haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, na unasema hapa ni Mungu anayenijaribu, na unasema hapa kwa kweli Mungu ananitega. Ngoja nikwambie mpendwa, majaribu ni kitu kinachokuja ili kuweza kumwandaa mtu kwa mambo makubwa yanayokuja mbeleni. Lakini kwa mpagani kinyume na Mungu, majaribu yanakuja ili yaweze kumwangamiza katika lile jaribu lake. Kwa hiyo unapopitia changamoto, unapopitia mateso, unapopitia majaribu, na unajua kwamba wewe ni mchawi, wewe unatenda yaliyo kinyume na Mungu, wewe unawadharau watu wengine, wewe unatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, ujue sio Mungu anayekujaribu, bali ni ile dhambi iketio ndani yako. Kusomea kitabu hiki mpendwa, Yakobo 1 sura yake 13 hadi 15. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yakobo 1 sura yake ya 13 hadi 15. Biblia inasema, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kusukumwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa mauti. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mtu unapojaribiwa usiseme ya kwamba umejaribiwa na Mungu. Biblia tena ikaendelea kusema, maana Mungu hajaribiwi na uovu. Yaani mtu muovu, mtu mwenye dhambi, unapopitia matatizo usiseme ya kwamba umejaribiwa na Mungu, bali ni ile tamaa iliyo ndani yako. Biblia ikasema kila mtu anajaribiwa kwa kuvutwa na kwa kusukumwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo kinachomjaribu mtu sio kitu kingine, ni ile tamaa mbaya iliyo ndani yako. Maana ile tamaa inasemekana ya kwamba tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na hiyo dhambi ikisha kukomaa inakwenda kuzaa mauti. Sasa hapo kujaribiwa na Mungu kumetoka wapi? Bwana asifiwe sana. Mtu anakuwa na tamaa moja ambayo pengine inaweza ikamletea hadi akatenda dhambi, lakini shangaa mtu huyo anakwenda sasa, anafika sasa katika mateso ama katika mtoto ambayo ile dhambi itaweza kuzaa. Mtu analalamika ya kwamba Mungu ananijaribu, sijui Mungu ananijaribu. Hapana mpendwa, Mungu hajaribu watu kama nao. Mungu hawezi jaribu watu kama hao. Kwa hiyo unapopitia mateso, unapopitia changamoto, unapopitia tabu, hebu yaangalie maisha yako. Je, yanampendeza Mungu? Kama hayajampendeza Mungu tu, Ujue ya kwamba anayekujaribu sio Mungu, bali ni tamaa iliyo ndani yako. Maana tamaa ina hali ya kudanganya, ina hali ya kushawishi, alafu baada ya hapo mwili unakwenda kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Sasa unapotenda yaliyo kinyume na Mungu, mara moja unabadilika, unakuwa ni mwana wa uasi, unakuwa ni mwana wa shetani, na hapo hapo matatizo yanaanza kukukuta. Kwa hiyo tunapopitia majaribu, tunapopitia matatizo, tusikimbilie kuanza kumlaumu Mungu. Jiangalie jana ulifanya nini. Kuna watu wengine ambao unakuta ametoka huko kuzini huko, alafu anakuja eti anapata ajali, nimejaribiwa na Mungu. Mtu ametoka huko kuiba huko, anakuja huko anaumia, eti nimejaribiwa na Mungu. Yaani mtu anatoka kutenda dhambi yoyote, alafu baada hapo ile dhambi inamhukumu, alafu anakimbilia kusema nimejaribiwa na Mungu. Unajua hakuna kitu kinachomshinda mwanadamu sana kama kuonesha madhaifu aliyoyafanya. Ndio maana walio wengi tunakuwa tunakimbilia kujificha mahali fulani, tunasema huyu ni Mungu tu anani. Lakini ukiangalia fika kwamba mtu anafanana dhambi kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakuomba mpendwa, unapopitia majaribu na changamoto, usikimbilie kumsema kwamba ni Mungu anayekujaribu. Lakini Mungu anaweza akamfanyeje mtu mwenye dhambi? Ama Mungu anaweza akafanyeje mtu wa shetani? Ngoja nikwambie, Biblia inasema ya kwamba shetani amefungwa mahali akisubiri hukumu ya siku ya mwisho. Kwa hiyo Mungu hawezi akamjaribu mtu wa shetani, ama hawezi akamjaribu shetani, lakini anaweza akahukumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokuhukumu, usije ukasema kwamba anakujaribu. Na Mungu ana lengo moja tu la kumhukumu mtu, kwa sababu mtu aweze kuacha njia zake mbaya akabadilike. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akakuhukumu kwa sababu uweze kuacha njia zako mbaya. Mungu anaweza akakuweka hata ugonjwa kwa sababu uweze kuacha njia zako mbaya, na usipotubia Mungu anaweza hata kukuangamiza. Kakusomea kitabu cha Matendo ya Mitume mahali fulani. Matendo ya Mitume 9. 9 mahali fulani hapa Matendo ya Mitume. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 9. Soma kwa habari ya Paulo hapa mahali fulani. Biblia inasema ya kwamba, nasoma 8 hadi 9. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni wala hanywi. Bwana asifiwe sana. Tunajua historia ya Sauli. Sauli alikuwa ni mtu aliyetenda dhambi ya kuwauzi watu waliokuwa wakihubiri injili ya Mungu. Kama na sisi wengine leo tunavyouziwa na watu, kama na sisi wengine leo tunavyotukanwa na watu, tunasema ya kwamba sijui tuko wajinga, hatujui chochote. Lakini ninajua Isaya 35 inatuambia kwamba ipo njia ambayo wanaipitia watu wa Mungu, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Ninataka nikwambie ya kwamba Sauli alikuwa ni mtenda dhambi, aliwauzi wa Kristo, aliwauzi watu ambao walimkubali Yesu Kristo. Lakini mwisho wa siku Mungu mwenyewe akaamua kushughulika na Sauli. Hakwenda kusema ya kwamba amjaribu, alienda kumhukumu. Ndio maana Biblia inasema Sauli alikaa siku 3 hanywi wala hali wala haoni. Siku 3 Sauli anateswa. Unajua ilikuwa ni kwa nini? Dhambi iliyokuwa ndani ya Sauli inamfanya apitie hukumu. Kwa hiyo nataka nikwambie, usione kwamba unapitia mengi, unapitia majaribu mengi, eti Mungu anakujaribu. Mungu pengine anaweza tu akakuhukumu mara moja ili ukaamue kubadilika, na usipobadilika hata maisha unaweza ukayapoteza. Ndio maana unamuona Sauli wakati anakutana na Yesu anasema, ni nani wewe Bwana? Yesu anamwambia, ni mimi Yesu, uliniuzi sana wewe. Sema sasa inakuje? Lakini amepigwa upofu. Baada ya upofu wa siku 3, Sauli akasema hapa bana, hapa ni pengine, hapa ni pengine, hapa. Hapa inabidi tu nibadilishe mwelekeo.
Sauli si ndio yule ambao tunamuita Paulo, ambao tunaita ni gwiji, moja kati ya watu ambao walitangaza injili kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo Mungu anachotaka wakati anapokujia wewe mwenye dhambi, anakuja tu na hukumu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana injili yoyote ya Mungu haiji kusema ya kwamba tuje tukubembeleze, hapana. Tunakuja na injili ya hukumu ili uweze kujutia, uyatubie makosa yako, ili uweze kujutia, uziache dhambi zako, uwe kama vile Sauli, ugeuke kuwa Paulo. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanakaa wanachukia chukia ovyo ovyo, unajikuta wewe ni nani? Mbona Sauli hajamuuliza Yesu hivyo mpendwa? Alikubaliana na matokeo. Aliweza kubadilishwa kwa mkono wa nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako kama leo yanapitia changamoto, na kama kweli unaona matatizo unayoyapitia yanatokana na Mungu, naomba ujiulize umekosea wapi? Ama Mungu anakutaka ufanye nini? Mbona wote tulipitia tu majaribu mpendwa? Wote mbona tulipitia majaribu ambayo tuliopitishwa kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Lakini baada ya Mungu kutuona akasema okay, wewe sasa ngoja, mkono wa nguvu ndio utakayekuokoa, na tukaokolewa kwa mkono wa nguvu. Kwa hiyo maisha yetu inategemeana ni Mungu anaingiza namna gani mkono wake wenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana injili zetu zinakuwa ni ngumu sana kuokoa watu. Naongea na watumishi wa Mungu wakati huu. Injili zinakuwa ni ngumu sana kuokoa watu, maana ni injili za kuwabembeleza watu. Muache mtu wabembelezane na dhambi yake, lakini wewe mtumishi wa Mungu unapokuja, mwambie kwamba kuna hukumu inakuja, kuna mateso yanakuja, acha njia zako mbaya. Hiyo ndiyo injili ambayo Kristo anahitaji watu wahubiri siku hizi. Bwana sana. Nisome Ufunuo mahali fulani. Ufunuo 2. Ufunuo 2 mahali fulani hapa. Kwa hiyo maisha yetu yanatokana na namna gani ambayo tutakapokaa mbele za Mungu. Ninasoma kwa jina la Yesu. Nasoma Ufunuo 2:16. Biblia inasema, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, Ufunuo anasema ya kwamba utubu wakati Mungu anapokukaribia, wakati Mungu anapokuhukumu, wakati neno linapokuhukumu, wakati neno linapougusa moyo wako, Mungu anachotaka ni utubu. Nawe usipotubu anakujia na upanga mkali. Bwana asifiwe sana. Anakujia na upanga mkali. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni mtu aweze kutubu, aweze kuacha njia zake mbaya. Sasa unaweza kuuliza swali, sasa mbona wakina Ibrahimu wote walijaribiwa? Mbona wakina Ayubu walijaribiwa? Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia Mungu hawezi akamjaribu mtu mwenye dhambi, lakini Mungu anaweza akamjaribu mtu ambaye yeye anayatenda mapenzi yake. Ukimsoma Ibrahimu katika Mwanzo 25, nimsome kwanza Ibrahimu Mwanzo 25. Soma Biblia inasemaje hapa? Mwanzo 25 mahali fulani. Mwanzo 25 20 mahali fulani hapa. Basi Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamjaribu. Mwanzo 22:1, ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, uwe umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, Akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akamchanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia kijana wake, kaeni ninyi hapa na punda na mimi na kijana tuende. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka akaitwaa, akamtwika Isaka mwanawe. Akatoa mtoto na kisu mkononi, akasema na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo. Bwana sana. Wakasafiri mahali palipo mbali. Ibrahimu akajenga mahali huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu zile. Ibrahimu akanyosha mkono wake amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaangalia ni namna gani Mungu alivyoweza kumjaribu Ibrahimu, lakini lengo haikukuwa kumuuzi Ibrahimu. Mungu anaweza akamjaribu mtu wake kwa kuweza kuangalia imani thabiti iliyo ndani ya mtu yule. Ndio maana hata usije ukashangae kwamba unaona mtumishi wa Mungu anapitia changamoto. Hapana, huyo ni Ibrahimu, anaambiliwa kwamba akamtoe mtoto wake Isaka kama vile dhabihu. Kwa hiyo ndiyo inauma sana katika macho ya kibinadamu, inauma, lakini bado Mungu ana sadaka nyingine ambayo atakayotoa baada ya kuona moyo wako upo tayari kutoa. Lakini Mungu hawezi akamjaribu mtu mwenye dhambi. Hiyo haiwezekani, bali Mungu anamhukumu mwenye dhambi. Zaidi ya yote, alijaribiwa pia Ayubu. Na kujaribiwa kwa Ayubu, Mungu anaweza pia akamruhusu shetani akamgusa mtumishi wa Mungu. Unaweza ukajiuliza inakuweje tu mtumishi wa Mungu akaguswa na shetani? Lakini inawezekana. Hebu soma Ayubu 1. Ayubu 1 unaanza pale 1 hadi 10. Utakuta kwa habari ya malaika walivyokuwa mbinguni wanazungumza na Mungu, lakini shetani naye akajitokeza akasema Mungu akamuuliza kwamba ulimuona mtu wangu Ayubu huko? Maana hakuna yeyote aliye mtakatifu kama na yeye. Sasa wewe huyo Ayubu mbona unambariki sana wewe? Mungu akamwambia shetani kwamba okay, yuko mikononi mwako. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akamruhusu shetani akuguse. Ngoja nikusomee mahali hapa haraka haraka. Somee mahali hapa haraka haraka, Ayubu mahali fulani. Ayubu 1 sura yake ya ngapi ile? Nikasome. Ninasoma 1:11. Hivi vingine vyote utasoma peke yako. Nasoma 11, Biblia inasema, lakini nyosha mkono wako sasa umguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. 12. Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyonayo yamo mikononi mwako, yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi shetani akaondoka. Anamruhusu shetani amjaribu Ayubu. Na baada ya hilo, ndio maana tusifike mahali tunashangaa, mtumishi gani una majaribu kila wakati? Mtumishi gani huyu apata? Hapana, Mungu anaamini ya kwamba hata kama akipitia majaribu mtumishi wake bado atasimama kwenye imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako yote ujue tu Mungu hawezi akamjaribu mtu mwenye dhambi, ana uwezo wa kumhukumu mwenye dhambi ili aweze kuitubia dhambi yake. Nimalize kwa kusoma Isaya mahali fulani. Isaya 35 mstari wa 8.
Isaya 35 sura yake ni ya 8. Ninasoma kwa jina la Yesu. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kwa hiyo kwa Mkristo majaribu yanakuja kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ndio maana umemwona Ayubu aliweza kujaribiwa vya kutosha, lakini hajapotelea kwenye jaribu, kwa sababu Mungu anaamini ya kwamba ni njia ya usafi ambao wasafirio wanapita mle ndani, lakini watu hao ni watakatifu. Wajapokuwa wajinga hawatapotea, wajapojaribiwa hawatapotelea kwenye jaribu, wajapopitia mateso, tabu, umaskini wa kila namna hawawezi wakapotea, maana ni waaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapomjaribu mtu wake ni kwa sababu ya kuikamilisha ile imani ya mtu yule. Fika mahali kwenye maisha yako uangalie matatizo unayoyapitia yanatokana na dhambi yako ama yanatokana na Mungu. Kama wewe ni Mkristo usiyekuwa na dosari, ujue yanatokana na Mungu. Lakini kama wewe ni Mkristo wachanganya changanya, leo unalewa, kesho uko mkanisa, leo unazini, kesho uko mkanisa, alafu unapitia jaribu unasema ni Mungu anakujaribu. Mimi nakwambia nenda ukasome Yakobo 1:13. Unajaribiwa na tamaa yako mwenyewe, unajaribiwa na dhambi yako mwenyewe, wala sio Mungu kabisa. Maana Mungu hawezi akamjaribu mtu mwenye dhambi. Mimi sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.